Hapa ni makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kama ambavyo unafahamu ya kwamba chama hiki kiko katika mchakato kabambe wa kutafuta viongozi wake wa nafasi mbalimbali, na leo ikiwa nafasi ya mabaraza mawili kwa maana ya BAVICHA kwa upande wa vijana ambao wanafanyia kazi hiyo kule ukumbi wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam, lakini kwa upande wa wazee kwa maana ya BAZECHA wanafanyia shughuli zao ama uchaguzi wao wa kutafuta viongozi wa kitaifa hapa makao makuu ya chama. Muda huu tunavyozungumza ni takriban majira ya saa 9 usiku. Jambo TV imefika hapa kwa ajili ya kuja kuangalia hali ya mambo ikoje kwa upande wa wazee. Kama ambavyo inafahamika ya kwamba wazee siku zote ni kisima cha busara. Tuangalie mambo yakoje huku mtifuano na mambo mengine kama hayo. Baada ya kufika hapa tumekuta zoezi la kupiga kura kwa nafasi zote hitajika limekwisha kamilika, na kinachofanyika hivi sasa ni kwamba zoezi la uhesabuji kura linaendelea huko ndani chini ya usimamizi wa msimamizi wa uchaguzi, naibu katibu mkuu wa Chadema Tanzania Bara Benson Kigaila. Lakini nje ya jengo hili wazee pamoja na wapiga kura na wagombea tayari wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kufahamu matokeo yatakuwaje. Tumezungumza na baadhi ya wapiga kura ili kujua tathmini yao ikoje kwenye uchaguzi huu kwa siku nzima.
Mimi naitwa Adamu Gabriel Uiso, ni mjumbe mwakilishi BAZECHA mkutano mkuu taifa, natokea mkoa wa Manyara na vile vile ni mwenyekiti wa jimbo la Simanjiro. Katika chaguzi ambao tumewahi kuzifanya za chama hasa kwenye baraza letu la BAZECHA, huu uchaguzi unaweza ukashika namba moja kwa sababu uchaguzi umeongozwa katika mazingira mazuri, wapiga kura hatujachoka, zoezi limekwenda kama kawaida chini ya naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Kigaila amefanya kazi moja nzuri. Mzee katibu wetu aliyomaliza muda wake mzee Lutembeka fanya kazi moja nzuri sana. Tumepiga kura katika utaratibu unaoeleweka. Kiukweli angalia mpaka sasa hivi angalia hatujachoka, na sisi ni wazee. Hatujachoka sababu zoezi limeenda vizuri.
Kwenye chaguzi zingine na nafasi zingine ikiwemo uchaguzi wa chama ule wa taifa, walikuwa na malalamiko na ya juu ya uwepo wa viashiria vya mianya ya rushwa, lakini toka nimezungumza na nyinyi sijasikia hata mmoja akiliongelea hilo. Umeona viashiria vya aina hiyo, na kama mlivyoona nyinyi kama wajumbe na wawakilishi, mlifanya jitihada gani kukemea hayo?
Kiukweli hatujaona. Kwa ni uchaguzi huu wa BAZECHA ndio hatujaona, na tusingesita kupiga kelele kwa sababu yani hicho ndio kitu ambacho kinataka kupitishwa kwenye chama chetu kuonekana kwamba hiyo ndio agenda ya kutupasua, lakini hatujaona kwa kweli, hatujaona. Tungeona tungesema.
Ushindani haukuwa mkubwa baina ya wagombea hasa nafasi kuu ya mwenyekiti.
Ushindani ni mkubwa mno. Ushindani ni mkubwa.
Hapo si ndio kuna nafasi za rushwa?
Hapana, hapana. Uchaguzi umekwenda vizuri, lakini ushindani yani kwa aina ya viongozi tuliokuwa nao, hata mpiga kura lazima ufikirie kidogo ili uweze kufanya chaguo sahihi. Kiukweli
Unategemea mtampata kiongozi wa aina gani baada ya matokeo kutangazwa?
katika nafasi ya wenyekiti watu waliosimama kweli ni strong. Yoyote tutakayempata tutakuwa tumepata kiongozi.
Kwa majina naitwa Getruda Milanzi, natokea katika kijiji cha Lukuledi A, kata ya Lukuledi, wilaya ya Masasi, mkoa wa Mtwara. Mimi nimekuja kwenye uchaguzi tokea jana, niko hapa jana asubuhi tukatoka jioni. Kwa hiyo jana tulikuwa tunahakiki, hatimaye tukarudi kwenda kulala kule ambako tumefikia, na leo asubuhi tukaja tena, tukaja kusajili, hatimaye tukaingia kwenye chumba cha uchaguzi. Nashukuru hali yetu bado ni nzuri, kwa sababu kila mmoja aliyoko hapo ndani anachangamka kwa kile ambacho amekifanya siku ya leo, kwa sababu kila mmoja alikuwa tarajio yake siku ya leo afanye maamuzi sahihi, amchague mtu ambaye anampenda au amemkusudia, na zaidi kwenye sera, sababu ukienda kwenye sera, kila mtu kwenye kujinadi, kila mtu anakuwa na sera zake. Kwa hiyo unamchagua mtu kutokana na sera zake. Uchaguzi umekuwa ni wa huru na wa haki.
Ufanisi wa zoezi zima la uchaguzi unalionaje?
Ufanisi wa zoezi zima la uchaguzi umeenda vizuri kwa kweli.
Mimi naitwa Dr. Rose Mkonyi, ni mjumbe mwakilishi wa baraza la wazee kutoka Pwani, mkoa wa Pwani. Nimekuja hapa tangu jana, tumeanza usaili ili kupata vitu vya kuingia kwenye mkutano, na tumefanikiwa kupata kila kitu, na tumeingia kwenye mkutano tukiwa na afya njema kabisa, na mpaka sasa tuko na afya njema kabisa.
Cha msingi mimi nashukuru sana, uchaguzi wetu umekuwa huru na wa haki, na kweli tumevumilia ili tuweze kupata viongozi ambao watakomboa baraza letu katika kufanya kazi za baraza kwa ufanisi zaidi.
Unaliona baraza jipya ambalo linatarajiwa kutangazwa muda wowote kuanzia sasa, unategemea litakuwa baraza la aina gani kutokana na mlivyowasikiliza wagombea wakinadi sera zao?
Kwa kweli wagombea walijinadi vizuri na walikuwa na sera ambazo zinatupa dira kwamba BAZECHA itakuja kuwa baraza imara na lenye nguvu kama watatekeleza kama walivyojieleza.
Naitwa Saadati Daudi Sam Mwambungu, ni katibu BAZECHA kanda ya Nyasa, lakini pia nakaa mkoa wa Mbeya, wilaya ya Kyela, kata ya Ipinda. Leo tulikuwepo kwenye uchaguzi wetu baraza la wazee taifa kwa nafasi zote. Mimi niligombea nafasi ya uwakilishi baraza kuu chama taifa, lakini nashukuru Mungu nimefanikiwa, nimeweza kushinda. Kwa hiyo mpaka sasa naongea, mimi ni mwakilishi wa baraza kuu chama taifa kupitia BAZECHA. Uchaguzi ulikuwa huru na haki, umeenda kwa uzuri, kwa sababu sisi ni watu wazima, hakukuweza kufanyika kitu chochote tofauti. Tofauti zilizoweza kuwepo ni za kawaida ambazo zinaweza zikatokea kibinadamu, lakini uchaguzi ulikuwa mzuri, umeenda vizuri. Walioshinda wameshinda kwa haki na walioshindwa wameshindwa kwa haki. Kwa hiyo hakuna kitu tofauti kilichoweza. Tofauti ipo kubwa. Ipo kubwa kwa sababu kwanza hizi nafasi kipindi cha nyuma ilikuwa watu hawazijui, zilikuwa hazina hamasa kubwa, lakini pia wengi hawakuweza kujua kwamba akifikisha miaka 50, 51, yeye tayari katika mujibu wa katiba ya chama chetu tayari ni mzee, anaweza kaomba nafasi. Kwa tofauti imekuja kwa kipindi uchaguzi huu, kumekuwa na hamasa kubwa sana, hasa wale wazee wenye rika la kati. Sio tena kwamba walioingia kwenye baraza ni wazee vikongwe. Hiyo ndio tofauti kubwa ambayo imeweza kuwepo, lakini watu wengi sana wamejitokeza. Uchaguzi uliopita nafasi hii mimi kwa sababu nilikuwa naitetea, tulikuwa watu 12 ambao ni wawakilishi baraza kuu. Uchaguzi huu tumekuwa watu 19. Uchaguzi wa wawakilishi mkutano mkuu, uchaguzi uliopita walikuwa watu 10 ndio walioomba, lakini huu wa sasa hivi watu 40, watu 39, 40 kwa ujumla. 48 ndio walioomba. Kwa hiyo pana tofauti kubwa, hamasa imefanyika kubwa, na hasa kwa wazee. Kwa chaguzi zote za kitaifa wazee ndio walioongoza wengi kuomba nafasi za uongozi.